Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Natumai unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo habari zetu awamu hii ndani ya Bambika TV 254. Makamishna wanne wa IEBC waliojitenga na matokeo ya urais ya uchaguzi uliopita hii leo wamekosa kufika mbele ya kamati ya haki ya bunge na sheria JLAC. Wanne hao ni pamoja na naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera na makamishna Irene Masit, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya. Wote walituma mawakili wao kuwakilisha kwenye vikao vya bunge kuwachunguza ambavyo vilianza hapo jana. Baada ya vikao hivi kukamilika hii leo, wabunge wa kamati hiyo watafanya vikao vya faragha ambapo watafanya UAMUZI juu ya maombi yaliyowasilishwa bungeni kwa nia ya kuwatimua makamishna hao wanne waliotofautiana na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati juu ya matokeo ya kura ya urais. Wa mwisho hii leo kutuma wakili wake hii leo amekuwa Justus Nyang'aya, na vikao hivi vimekamilika hii leo licha ya vikao hivyo kuanza wiki jana. Wakili Jotham Arua ndiye aliyewakilisha kamishna Nyang'aya akielezea wabunge hao kwamba mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kwenye hati kiapo yake alidai Nyang'aya alihudhuria mkutano waliofanya na Baraza la Kitaifa la Usalama ili hali kamishna Nyang'aya hakuwepo. Wakili Arua akitaka kujua ikiwa angeruhusiwa kumuuliza maswali Chebukati mbele ya bunge hilo, ila hakuweza kuuliza swali hilo kwani hawakuweza kumruhusu. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na masuala haya ama suala hili la makamishna wanne wa IEBC kuweza kubanduliwa kwenye ofisi zao. Ikumbuke kwamba hii leo muungano wa Azimio la Umoja ulikuwa umeandaa maandamano ya kuweza kupinga UAMUZI wa kuwabandua makamishna hao wa IEBC, lakini ni kama maandamano hayo yameweza kutibuliwa, kwani Azimio la Umoja wameweza kusitisha maandamano hayo. Achilia comment kwako pale chini, na vile vile kama hujashare make sure una share, na vile vile kama huja subscribe make sure una subscribe, na vile vile kumbuka kupiga like ya kwako.